Ni vini macho vya shetani.
Kabisa.
Hata kama atakutabiria mchungaji wako na kurukaruka,
Amen, amen.
Ndio.
naona mwanamke mwaka huu, wewe, hakuna kitu hicho,
Ndio.
Kabisa.
hakuna.
Hakuna
Kabisa.
Ndio maana mwaka umeisha.
kabisa.
Eh, baba.
Akaniambia mtumishi mmoja alikuwa ananitabiria, akafikiri sijui, amekuja amenitembelea nyumbani kwangu, akamwambia mtumishi, ninaona baada ya miaka 5 ninaona ukiwa hivi na hivi
Eh. Eh.
Kabisa.
Ambia hakuna, hakuna, ninachokiona ni neno.
Ndio.
Neno limesemaje kuhusu mimi? Kile neno limesema kuhusu mimi ndo nitakuwa.
Kabisa kabisa.
Mimi imesema nitakuwa kichwa, naliangalia neno lake.
Ndio.
Huna haja ya kunitabiria.
Nipate kulitimiliza.
Nasema hivi, huna haja ya kunitabiria mtume na nabii.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ndio maana watu mnadanganyika. Naenda kanitabirie.
Ndio.
Ukiacha dhambi tu utafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya yote nikuagizayo, ndipo baraka hizi zote zitakuja, zitakutangulia mbele yako Sema Biblia ya Kiingereza imesema hivi, and all blessing shall come and overtake you.
Ndio. Kwa bidii kufanya yote kabisa kabisa. Zitakutangulia kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Overtake you.
All blessing shall come and overtake you.
Amen. Kabisa kabisa kabisa. Ni raha kweli kabisa.
Huyu ndio Yesu unayempenda. Amesema ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kuyatunza maagizo yake yote, ndipo baraka hizi zote zitakujia na kukupata.
Ndio. Maagizo yake yote, ndipo baraka ndio zitakujia.
Ndio akasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, litabarikiwa kapu lako.
Rasa. Ndio. Mashambani.
Sasa wahubiri wanaishia kukwambia utabarikiwa, baraka hawakwambii.
Ndio. Ndio.
Kuanzia mstari wa 15 na 16 wanasema usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako mabaya atakupa.
Kabisa.
Hebu tusomee yale mabaya yale, ndo hata kama ukienda kwa mtume na nabii akuombee utoke kwenye mikosi, utoke kwenye laana, haitoki ng'o mpaka uache dhambi. Haiwezi toka. Wewe ninakwambia, hebu soma hapo, haitatoka.
Kitabu
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Kumbukumbu ya Torati
Yes, 28.
28
Anzia mstari wa 15 ambapo hawakwambii upande wa pili, wanaisha kuambia baraka, utabarikiwa uingie hapa, utabarikiwa utoka hapa, utabarikiwa kapu lako. Unasema napokea, napokea man of God. I receive, I receive sir, I receive prophet.
Ndio.
Oh, chief, prophesy man of God.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15.
15 inasemaje?
Lakini itakuwa
Lakini itakuwa
usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya nini?
usiangalie kufanya maagizo yake yote, kufanya maagizo yake yote na amri zake.
Amekwambia acha dhambi, hutaki. Amekwambia acha mwanamke kujikirikiti, hutaki. Amekwambia mwanamke acha kujiremba, hutaki.
Ndiyo.
Umebeba miungu kwenye masikio yako, alafu unataka baraka.
Kabisa kabisa. Baraka zitoke wapi?
Umechora tatu kwenye mwili wako, alafu unataka baraka.
Zitoke wapi?
Umeweka vipandikizi kwenye mwili wako, alafu unataka baraka.
Ndio.
Umeweka sindano, umechoma sindano ili iue watoto wanaoingia kwenye tumbo lako, alafu unataka baraka.
Ndio. Kabisa.
Na unaweka kitu kwenye kwapa hapa, unataka baraka. Za nani?
Kabisa.
Za nani? Endelea pale mbele.
Nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata, utalaaniwa mjini.
Nikuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa hapa Mbinga mjini, utalaaniwa na wapi?
Utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa na Litembo na Kagugu na wapi, vijiji vyote tunavyovijua.
Ndio.
Yaani utalaaniwa hapa Mbinga mjini, utalaaniwa na huko mashambani.
Ndio. Ndio.
Ehe,
Litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia.
utakuwa unafanya biashara, unafanya kazi, lakini pesa huoni.
Ndio.
Yaani mtumishi, mbona nafanya kazi pesa sioni? Ni dhambi.
Kabisa.
Madhabahu unayosali hiyo yenyewe ina dhambi, na wewe mwenyewe ni dhambi.
Ndio. Kabisa.
Mtumishi, kapu lako halitakaa pale unapotunza hazina yako, haitakaa, litalaniwa kapu lako.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Utafanya biashara mpaka unapindana mgongo, pesa huoni, mali huoni, na unapambana.
Ndio. Kabisa. Hazikai.
Mungu amekupa afya na nguvu, unapambana, unafanya biashara tena, nakupa hongera, big up tena safi.
Ndio.
Napenda mtu kama unayejihangaisha na kujishughulisha.
Kabisa kabisa.
Hao ndio watu ambao Mungu anawapenda. Lakini ulichokosea ni kuacha nuru, ni kumwacha Yesu.
Ndio. Ndio. Kumwacha Yesu.
Endelea pale mbele, anasemaje?
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Watoto wako kanazaliwa kako darasa la kwanza kalikuwa kahuni, yaani kako darasa la pili la tatu akashikiki nyumbani, kavuta bangi, kanatoroka hata usiku.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mama mmoja akaja nimfanyia huduma, katoto kako shule ya msingi, hakalali nyumbani, kabiti kadogo, yaani tumbo lishalaniwa, kila unaweza.
Ndio. Akalali. Ni hatari.
Watu wengine wanajuta kuzaa.
Kabisa.
Jamani watoto, jamani watoto nilivyozaa.
Ndio.
Oh, nafikiri mchezo.
Ndio.
Hao watoto wanahitaji msaada wa Bwana. Ndio maana unaona watoto wanakuzalia nyumbani. Mtoto wa kwanza amekuletea watoto, mtoto wa pili amekuletea watoto, bado na mwingine atakuletea watoto.
Nyumbani. Baba mwingine. Acha acha acha.
Kuta utalea vijukuu mpaka utakoma.
Wacha acha acha.
Nasema hivi, utalea vijukuu mpaka utakoma.
Kabisa kabisa. Ndio.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Waliozalia nyumbani, hey!
Oye, wapo.
Itakuwa wapo.
Lakini kwa bahati nzuri haujachelewa.
Hey! Kabisa.
Yaani wewe kwa bahati nzuri haujachelewa, maadamu nasikia sauti hii, waweza kuwa mtu mpya.
Hey! Kabisa kabisa.
Mpaka watu wakasema namtaka, watasawa hata kama ulishazaa.
Ndio.
Ukija kwa Kristo unakuwa mpya.
Hey! Kabisa.
Yaani ukuta mtumishi, natamani ningeoa yule, tunamwambia alishazaa, unamwambia hata kama amezaa, hata kama amezaa, Yesu anabadilisha wewe.
Hivyo hivyo. Kabisa.
Wako watu walikuwa wamezaa, walipokuja kwa Kristo wanaume wakaanza kuwapapalikia. Yesu anaweka mvuto, Yesu anaweka kibali.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Wanaume, mtumishi tu yule, na ana watoto wawili, uko tayari? Mtumishi, niko tayari. Yule yule mama anafaa kuwa mama mchungaji.
Hivyo hivyo.
Chezea Yesu wewe.
Kabisa.
Lakini ukiwa duniani watakutesti testi, watakuonjaonja ovyo.
Ndio. Watakuchezea.
Mimba ya tatu unasema huyu ndo wakunioa.
Ndio.
John wakunioa, anasema wewe nana kuoe.
Ulishachoka.
Unazaa mtoto, anakuja mwingine, niko tayari kukuoa bwana.
Ndio.
Uko tayari? Ndio. Haya basi, anakwambia kwanza tujaribishe, kwanza tujaribishe.
Kitu hicho.
Titi titi, mimba ya nne, nani akuoe?
Tayari kitu.
Una watoto wengi, nani unaishia kuzaa tu na wanaume ovyo, mwisho unazeeka, unabaki yani wanaume wote ni mbwa.
Mwisho umezeeka. Aisha sasa. Aisha.
Sio wanaume wote ni mbwa wewe. Wewe ndo mbwa, wewe ndo mbwa ambaye hujajua.
Wapya wapo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani mimi siwezi, yani wanaume wote siwapendi, hawaeleweki.
Ndio.
Sio hawaeleweki, wewe ndio ueleweki.
Ndio.
Wakati Yesu anakuita ukujua. Ndio maana umepewa pewa mimba ukasalitiwa ovyo, kila aliyeenda amekusaliti, anakwambia nitakuoa, nitakuoa, unasema ngwe, mnaingia gesti, mnaingia chumbani, mimba.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Hatari.
Na wanaume wa leo hawataki kuoa, ni mimba mimba tu, ila kwa Yesu wanaoa, ndoa zinadumu.
Ndio. Hawataki. Ni mimba mimba tu. Amen. Amen.
Nani kama Yesu wewe?
Hakuna hakuna.
Yaani ukiingia kwa Yesu, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya oh, ninaburudika wewe, niko ndani
Yes.
Ya Yesu ninaburudika.
niko ndani ya Yesu
Ya Yesu ninaburudika.
niko ndani ya Yesu ninaburu.
Ndani ya Yesu ninaburudika.
Kile kipindi ambacho nikiwa kwenye dini, mke wangu alikuwa niamini, mke wangu alikuwa niamini.
Ndio. Baba.
Hata nikirudi kwa mke wangu huyu, kasimu kangu ninaficha.
Ndio, ndio.
Kwanza ninafuta tu message, ninafuta tu message, ninaambia msinipigie na nitakuongea kesho, ninafuta tu message.
Ndio baba. Ndio. Ndio. Amen, amen, amen. Ndio baba.
Lakini leo naweza nikamwachia simu hata mwezi mzima.
Ndio. Ndio. Amen, amen, amen.
Wanapiga pia, Bwana asifiwe, namuulizia mchungaji, mchungaji yupo, wala hana shida tena.
Ndio baba. Ndio.
Wewe hata mume wako kisafiri, uko na nani?
Ndio baba.
Uko na nani hapa? Wewe. Hayo ndio masuala ya dhambi. Unavuna ulichopanda, unavuna ulichopanda mwanamke.
Ndio. Ndio.
Mungu haziakiwi.
Kabisa.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Atakachovuna.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Ndicho avunacho.
Umepanda udini, unavuna usaliti.
Ndio. Utavuna usaliti.
Unapanda uzeebu, unavuna usaliti.
Ndio. Unavuna usaliti.
Hata uliye naye si wa kwako peke yako,
Ndio kabisa kabisa. Waambie.
uko naye hapo.
Sema baba.
Ukisafiri tu, hey,
Anawaambia kwa jirani.
yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha.
Sema baba, sema. Waambie mtumishi.
Mtu mmoja bwana alikuwa anamwamini mke wake.
Ndio.
Wakati amesafiri, mke wake akawa anafanya biashara ya kujiuza, tena anajiuza kwenye nyumba yake.
Ndio. Ndio baba.
Sasa jambo la ajabu, akawa anafanya biashara kwenye nyumba yake, ule uchafu ambao zinaitwa, niseme uchafu, acha niseme uwazi, zile zinazoitwa condoms ambazo wana wa dunia mnazitumia, akawa anavua anaweka kwenye sinki.
Ndio. Ndio. Baba.
Sasa choo kinaziba. Sasa mume kafika, akakuta choo kimeziba, kaambia sasa choo kimeziba.
Ndio. Ndio baba.
Yule jamaa kazibua. Alipozibua, fundi akamwambia yule baba mwenye nyumba, akamwambia nawe baba umezidi bwana.
Ndio.
Mambo gani?
Ndio.
Ambia mambo gani tena?
Ndio.
Ambia bwana naweka mipira. Tunaona wana wa dunia wana Kiswahili kizuri, wanaita tafsida.
Ah.
Eti wanasema mipira, sio mipira, ni condom hizo zinazovaliwa na wana wa dunia ambao ni dhambi mbele za Mungu.
Ni condom. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata hujui kwa nini condom zimetengenezwa, hata hujui.
Ndio.
Takuja nikupe siku moja madesa kwa nini condom zimetengenezwa.
Amen. Ndio, ndio.
Ni lengo tu la kuangamiza watu.
Kabisa, kabisa.
Ndio maana watu wanaumwa saratani, watu wanaumwa magonjwa mbalimbali.
Ndio baba.
Yale mafuta yanayobaki kwa wanawake yaliyotoka kwenye condoms yanaleta madhara kwenye afya yako.
Ndio. Amen, amen.
Mtumishi, ndo uzazi wa mpango, nakupa pole.
Pole.
Ukija kwa Kristo utajua uzazi wa mpango, utajua tunapangaje.
Amen. Amen, amen. Amen. Amen.
Alipoambia yule baba kwamba mbona choo kimeziba kwa sababu ya mipira, akasema imetoka wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Imetoka wapi? Akamwambia angalia lundo.
Ndio.
Kumbe mke wake alipokuwa akitoka anaingiza wanaume kama kawaida, kama ulivyo wewe,
Ndio. Ah. Huo ndio mshahara wa mauti.
kama alivyo mama fulani, kama alivyo baba fulani.
Ndio. Ndio.
Bila Kristo Yesu hakuna usalama.
Amen. Amen, amen.
Hata ninayekuambia hivi, sikushinda, sikushinda bila Kristo Yesu, sikushinda mpaka alipoingia ndani yangu akageuza, akasema, mwanangu Kaputa, haya sio maisha yako, wewe sio duniani, wewe ni mbinguni.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Amen. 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 Ndio.
Achana na dunia, achana na tamaa za dunia.
Amen. Amen, amen.
Ndio maana na kila sababu ya kusema niko ndani ya Yesu ninadunda, niko ndani ya Yesu naburudika.
Amen, amen. Kabisa.
Singeweza kuimba wimbo huu, nisingeweza kusema kwa ujasiri.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukasema hivyo afu mchepuko anapita pembeni anakukonyeza na kukonyeza.
Haiwezekani kusema. Ndio, huwezi kusema.
Njoo ushike mic uone, njoo ujaribishe, ushike mic uone.
Ndio. Amen. Ndio, mwambie.
Utakaposhika utaona unanyang'anywa mic na mchepuko. Anakuambia naona ubiri nini wewe? Wewe usiku tulikuwa tunahubiri nini?
Yaani anapokushushua.
Atakushushua. Utaishia kusema mtumishi, wote ni wenye dhambi, wote ni wenye dhambi.
Ndio.
Kwa nini unakaa mchepuko?
Unaka mchepuko. Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jamani, Yesu ni mzuri, sio mzuri?
Mzuri.